Si msomi sana, sijui kitu. Tena nawaomba mashehe zangu, sijui chochote, wala sitaki nijibiwe mie, kwa sababu mie sijui kitu cha kujibiwa. Lakini kuna hadithi sahihi inatuambia siku ya Kiyama watu wakisha kuzongeka katika vile viwanja vya hisabu, mazingira na hali itakuwa ngumu sana. Sawa? Mtume katika hadithi anasema wanawazuoni hawa duniani tunavyowahitaji vile vile tutawahitaji siku ya Kiyama. Kwa hivyo hali itakavyokuwa ngumu, watu watakwenda kwa wanawazuoni, wale wanawazuoni waliobobea. Jamani, hali ngumu hii, nyinyi ndio mlikuwa viongozi wetu kule duniani, mnatuambia nini kutokana na hali hii? Hebu fanyeni mipango muonane na mabwana. Tayib, wanawazuoni hawa wa katika kila karne, wanawazuoni wakubwa, itakuwa kama kamati, wanakwenda zao kwa nani? Wanakwenda zao kwa Adam. Mzee, tumekuja, hali unaiona, tuombee kwa Mola. Nabii Allahi Adamu atasema hilo mimi sina nafasi nalo. Na tunataka tukubaliane kwamba hii ni siku ya matatizo makubwa kuliko siku yoyote. Hawa hawakwenda moja kwa moja kwa nani? Unielewe, hawakwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, sio? Hali ya kuwa ni siku ya nini? Ya matatizo makubwa kabisa, yauma yafiru almar'u, siku nzito kabisa. Lakini hawakwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na matatizo makubwa, wamekwenda kwa Adam, watapelekwa kwa Nuhu alayhi salam, wataondoka wende kwa Ibrahim. Kila mmoja atasema hiyo si nafasi yangu. Wataondoka wende kwa Musa, watapelekwa kwa Musa na Ibrahim. Musa atasema siwezi, atawapeleka kwa Isa. Watakwenda kwa Isa, Isa atasema siwezi, atawambia nendeni kwa Nabii Muhammad. Sasa kama matatizo makubwa ni wajibu wake moja kwa moja kwenda kwa Allah, kwa nini watu wasende moja kwa moja kwa Allah? Sijui mnanielewa? Kwa nini watu wasiende moja kwa moja kwa Allah na Allah yupo? Waanze kwa Adamu, uende kwa Nuhu, uende kwa Ibrahim, uende kwa Musa, wanafata nini? Na ikiwa suala ni kwenda moja kwa moja kwa Allah, na kama kumwambia mtu mimi nikiwa na matatizo yangu nakukimbilia wewe, ndio tayari imeshakuwa matatizo na ndio ushirikina, basi huu utakuwa ushirikina wa kwanza mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tumefahamiana eh? Mpaka watu watakuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atanyanyuka kwenda kusujudi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kuomba maamuzi yapite. Watu wamekwenda kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Tatizo dogo kubwa, mboni wamekwenda kwa Bwana Mtume? Kama ikiwa mtu kusema mimi nikiwa na tatizo sina pa kukimbilia, nakimbilia kwako, ndo ushakuwa ushirikina, basi ushirikina mwingine ndo huo. Tunaweza tukasema maneno makali sana tukidhani yanaweza yakaleta faida sana, kumbe yakawa pamoja na kwamba unatumia Qur'ani, unatumia hadithi, yasiwe na faida kwa wale walengwa unaowakusudia. Qur'ani itabakia kuwa ina faida, hadithi zitabakia kuwa zina faida, lakini zisitumike hadithi aya zilizokuja kwa makafiri wahukumiwe Waislamu hizo. Lazima twende katika sababu nuzuli. Wanawazuoni waliokuja siku za karibuni ndio wanawazuoni waliofanya ujasiri wa kuzichukua aya zinazowahusu makafiri wakawafutia huku, wakawafutia zile tunaita nini, wakatolea fatwa katika suala la Waislamu waumini. Haiwi hivyo ndugu zangu, mashehe zangu, tunakuombeni, wala hilo halina faida.